Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya nguvu yako na uweza wako Bwana. Ninakubariki kwa kuwa wewe unaweza mambo yote. Ni asubuhi njema hii, umetuamsha kutoka usingizini. Ee Mungu, tulikuwa tumelala mithili ya waliokufa, lakini nguvu yako Bwana imetuamsha tena asubuhi ya leo. Twajikabidhi mikononi mwako, ikiwa ni siku nyingine ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2018. Bwana, ninatamani kuona neema yako ikiwa juu yetu na juu ya msikilizaji wangu huyu ambao umemwamusha asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu, lithibitishe neno hili e Bwana, likalete uzima na afya katika maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, tukiwa tungali bado mwanzoni mwa mwaka huu wa 2018, nataka kusema na wewe kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 71 mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Imeandikwa, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu. Nitakakokwenda siku zote, umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Ndugu yangu mpendwa, tukiwa tungali bado tunaendelea kupokea mwaka wetu huu mpya wa 2018, ninalo jambo nataka kusema na wewe. Usiuanze mwaka kawaida kawaida. Anza mwaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa maombi. Mfalme Daudi hapa, mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi, anaandika anasema, nimekukimbilia wewe Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi sijui, lakini nataka nikushauri asubuhi ya leo ya kwamba kimbilia kwa Bwana, kimbilia kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kimbilia kwake yeye aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Mahitaji yote unayoyahitaji yeye ameyaweka tayari kwa ajili yako. Mfalme Daudi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Ndugu yangu mpendwa, yamkini adui amepanga kukuaibisha 2018, amepanga kukutenda mabaya 2018, lakini neno la Bwana linakukumbusha kimbilia kwa Bwana mapema mwaka unavyoanza. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu, vitu vyote vinavyoanza, vitu vyote mwanzoni wanasema mwanzo mgumu, kwa sababu iko nguvu unapofanya kitu, unapoanza kitu. Ndugu yangu, iko nguvu unapoanza mwaka wa 2018. Uko uweza wa kimbingu unapoanza mwaka 2018. Yamkini yako maneno mengi umeyasema, lakini natamani uongeze na hili asubuhi ya leo unapoamka useme, Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana Januari, nisiaibike Februari, nisiaibike Machi, nisiaibike Aprili mpaka Disemba, maana wewe Bwana ni ngome yangu na kimbilio langu. Imeandikwa, kila aliyemkimbilia Bwana hata aibika, hata tahayarika. Ndugu yangu mpendwa, hata kama shetani amepanga kukuaibisha, amepanga kukuwafedhehesha, neema ya Bwana ipo asubuhi ya leo. Kimbilia kwa Bwana Yesu, kimbilia kwa Mungu.
Mungu aliye juu. Funga na kwa utaratibu wa kusema ninaombea Januari. Unafunga hata masaa 12 unaombea Januari, unafunga masaa 12 unaombea Februari, unafunga siku zako 12 mwanzoni mwa mwaka unaombea mwaka mzima. Kila mwezi unauweka wakfu mikononi mwa Bwana. Ndugu yangu mpendwa, ni kweli umekuwa mwangalifu kuweka akiba ya fedha benki. Unaweka fedha benki ili zikusaidie wakati wa mahitaji, lakini asubuhi ya leo natamani ujifunze kuweka maombi ya akiba, maombi ya akiba. Umwambie Bwana nisiaibike milele. Umwambie Bwana nisiaibike kwa kukosa ada za watoto. Mwambie Bwana nisiaibike masomo yangu punde shule zinapofungua. Oh, tarehe 8, wengine 15. Mwambie nisiaibike. Umeaibika vya kutosha kushika namba za mwisho, lakini 2018 tunaye Mungu aliyetuumba. Yeye ameweka akili vichwani mwetu, ana uwezo wa kutubadilisha hata kama tulikuwa hatuwezi, hata kama watoto wako walikuwa hawawezi. Unatupa, unapeleka ada kubwa, lakini maendeleo yao ni ya kusuasua. Asubuhi ya leo tumemkimbilia Bwana, tusiaibike milele. Kokote unakokwenda ameamuru kuokolewa. Utakapopanda basi umwambie Bwana amuru kuokolewa. Utakapopanda ndege, meli, hata boti, umwambie Bwana amuru kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Vifo vya ajali visitajwe kwako, visitajwe kwa familia yako. Utakufa umejaa siku, utakufa umejaa heshima, utakufa umemaliza kusudi la Bwana alilokuwekea duniani. Hautakufa ungari mbichi, hautakufa ungari hujafikia malengo. Bwana akusaidie, mukimbilie Bwana asubuhi ya leo, usiaibike milele, usiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike. Oh. Nisiaibike Mungu wa viumbe vyote, nisiaibike kwa malaria, nisiaibike kwa magonjwa ya presha na kisukari, nisiaibike kwa magonjwa ya kila namna. Bwana, umesema utaondoa magonjwa ya Wamisri katikati yetu, katikati ya msikilizaji wangu. Kila namna ya ugonjwa unaomfuatilia ili aibike, ninaukausha kwa jina la Yesu. Ninamwinua mikononi mwako asubuhi ya leo. Natamka baraka juu yake, natamka ulinzi juu yake, natamka neema ya kimbingu juu yake katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa damu yako Bwana, mwezi huu wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa 12. Natamka afya njema, natamka uzima tele, natamka uwepo wake Bwana juu ya maisha yako. Robo karia kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Husika na maisha ya watoto wako, husika na maisha ya watoto wako, husika na nchi yetu Tanzania, husika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, husika na waziri mkuu, husika na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, husika na mawaziri wetu, husika na wakuu wa mikoa, husika na makatibu wakuu wa wizara, husika e Bwana wa uzimara, husika Mungu wetu, husika Bwana nao. Tumekukimbilia kama Watanzania, tusiaibike. Mwaka 2018 nchi yetu iepushwe na majanga, iepushwe na mikosi, iepushwe na visasi vya adui. Twaibariki Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Oh, Tanzania umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa, Watanzania umebarikiwa, nchi kazidi kuwa na amani, ustawi wa mazao mashambani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vyuma kukaza havitatajwa kwetu kamwe. Kwa damu ya Yesu Kristo tutafanikiwa katika nchi aliyotupa Bwana. Ninaomba Mungu kwa ajili ya redio hii, ninaomba Bwana uendelee kuwapa maono watumishi wako, uendelee kuwawezesha watangazaji wote, uendelee kuwabariki na kuwainua.
Bariki familia zao, wape ubunifu, wape namna ya kufanya kwa utofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wabariki wote Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila anayesikia ujumbe huu Bwana kambariki na kumfanya chombo chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.